Eleza. Sikia nikwambie. Nimekuzaa, nimekulea na sasa hivi hatimaye ishakuwa mkubwa. Sijui unanisikia?
Nakusikia.
Sasa ukubwa ndio huo uliokuwa nao. Unatakiwa ufanye kazi. Sijui umenielewa? Unatakiwa ufanye kazi. Kwa hiyo sio hapo unakaa unaamka tu unakula unalala unaamka unakula unalala unakuja. Nataka ukafanye kazi hapa nyumbani kwangu sasa uondoke. Kama ushakuwa mkubwa sasa unataka ukatafute maisha. Sijui unanisikia? Unanisikia alafu unanielewa? Sio na unanisikia tu alafu unielewi. Ninachoongea unakielewa?
Nakuelewa mzee.
Sasa sikiliza, kama unanielewa sasa. Nishaleta dalali, umeona chumba hicho? Napangisha. Napangisha chumba hicho. Kwa hiyo ukienda kwenye mambo yako ukirudi, utalala nje hapa, sijui utalala wapi. Mimi wewe sasa hivi ukafanye kazi, katafute kazi. Mimi mwenyewe unaniona Samjo mjini hapa nikitoka asubuhi nini nataka kuhangaika, napiga misele nini narudi. Mimi sasa hivi sina mke kama unavyojua mamako hapa kashazingua. Umeelewa hiyo? Kwa hiyo mimi siwezi hapa nimekuja nimebeba kidagaa mkono wa kushoto kulia nimebeba unga na kuletea wewe. Miayusho. Unatakiwa ukafanye kazi. Wewe ushakuwa mkubwa sasa hivi. Una miaka sio 25 sio 28 sasa hivi. Sio mtu kukaa nyumbani hapa. Tegemea kibanda hiki rafiki yangu, kibanda hiki kitakusaidia nini wewe?
Sasa faza, sawa. Mimi sikatai kwamba nimeshakuwa nitakuwa nijitegemee. Lakini si bora ningetengenezea misingi mizuri kwamba mwanangu tafuta kazi, ukishapata kazi jipange, hama nyumbani. Au unanifukuzaje mimi hata kazi yenyewe sina, naenda kuanzia wapi?
Sikiliza. Mimi babangu mwenyewe alinifukuza mapema tu nyumbani. Mapema! Kama nenda katafute kazi. Na kweli mimi nimeondoka nyumbani nimeenda kufanya kazi. Kazi kwani wewe mpaka upate kazi uje hapa. Ukiondoka hapa ndo utapata kazi. Hapo ukikaa hapa huwezi kufanya kazi hapa. Kwanza unanipa shida bure sasa hivi mimi. Mimi mamako mwenyewe hapa tayari kashasepa yupo. Kwa hiyo mimi niende nikahangaike hangaike huko nibebe huko vidagaa kuviunga nikuletee wewe. Sio kwa pumbavu. Hapo ukafanye kazi.
Sawa.
Sawa, mshanielewa eh?
Poa. Mimi ukisikia wameniua, wamefanyaje? Basi.
Wewe ukifa si mwanaume na kufa kazini.
Na mimi nakujua toa kitambo. Mzee wangu wewe mbabe mbabe sana. Wewe unataka mimi niondoke? Mimi nitaondoka. Naondoka kabisa, naondoka. Lakini jua kabisa hili unalifanya faza litakuwa na ugharimu.
Sikiliza. Sio kama nakukomoa. Mimi nakufundisha maisha. Mimi nakufundisha maisha.
Unanifundishaje kwa kunikomoa? Kama mimi kabisa mwanao wa kunizaa umenifukuza, unaona kama hivyo vidagaa vyako na unga unaoleta mimi nakutia hasara na kula sana. Basi sawa, mimi nitaondoka.
Wewe mpumbavu nini? Mbona unaimba imba sana? Unataka nifundishe kuimba eh?
So kuimba mimi roho inaniuma, mimi roho inaniuma kama so kuimba mzee.
Ah, nikufundishe kuimba. Nakwambia mimi nikufundishe kuimba. Usiniletee mambo ya kibwegebwege hapa.
Mimi naongea kutoka moyoni, mimi inaniuma. Haiwezekani mimi mwanao kabisa wa damu unanifukuza. Basi ungenitengenezea misingi sema mwanangu sasa hivi tafuta kazi. Ukipata kazi jipange, toka hapa nyumbani. Sasa unanifukuzaje mwanao? Okay, niende wapi? Mimi mwanao niende wapi?
Wewe unataka misingi gani? Misingi sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Nielekeze mwanao, nielekeze.
Wewe ndo kafanye kazi.
Unanifundisha maisha unanikomoa. Hapo unanifundisha maisha unanikomoa.
Sasa nakukomoa nini hapa?
Hapo unanikomoa, unifundishi maisha unanikomoa.
Mimi nakukomoa nini? Kwani utafuta kazi na kukomoa?
Na huu ubabe ubabe wako ndio umesababisha hata mamangu ameondoka. Ubabe ubabe wako. Wewe sio utakuwa mke wa pili? Ah, bwana wewe.
Wewe acha ujinga wako bwana wewe.
So ujinga wangu mzee, wewe kama unataka kukaa peke yako, wewe kaa peke yako.
Katafute kazi. Nimekwambia katafute kazi.
Mimi naona unataka kukaa peke yako, baki mwenyewe kama dume la nyani. Baki na kiwanda chako hicho.
Hiki unaona kibanda sasa hivi? Ah, sasa wewe nenda furudi na nyumba. Mtu hata buku una. Si bwana mimi bwana unaona hivi bling bling nikitoka naenda lakini na akili zangu mwenyewe. Bwana nimevaa nimenunuliwa kisuruali, nimevaa kifensi, nimevaa na nini mimi nakaa na kula bia. Ndio maisha haya hapa. Wewe unakaa na vitoto vyako kina bitishon hivi. Si wala hata mimi babako bwana mimi nikitoka na mtoto toka na mtoto mkali, na yeye lakini mtoto anakuwa na hela. Mimi nalenga. Mimi si mtoto wa mjini bwana. Labda kufundisha maisha afu unafanya utaki. Nenda fuone. Uje hapa na vilaka vilaka na kufukuza tena.
Chai yenyewe umalizi tu.
Mbona hapa pako shagara bagara leo?
Ah, yaani ndo maana mimi hapa nitaka nimalize kwanza kazi zangu ndo niende, maana ukiwaacha hapo hamna hata kinachofanyika.
Kabisa.
Bwana ndugu zako.
Mke wangu mzuri wewe. Chai tamu.
Ndio jitahidi sasa umalize, unachelewa.
Sawa.
Hapa sawa, pendeza.
Asante sana mke wangu.
Bye.
Thank you.
Simu umechukua? Hapa.
Asante sana.
Haya, bye.
Siku njema.
Haya, na wewe pia kazi njema.
Asante sana.
Nakupenda.
Nakupenda pia mke wangu. Okay, siku njema.
Jaxflix Film.
Shalaiza. Shalaiza.
Naam. Vipi?
Safi na wewe.
Poa.
Kashaondoka.
Kaondoka?
Kwa hiyo tunafanyaje?
Mimi siwezi kufanya chochote.
Wewe usimfanyie. Sasa hivi huyu ndo muda wetu. Na mimi sina muda mrefu natakiwa niende kazini. Kwa angalau japo twende basi. Nimekumiss unajua.
Ndio maana hujui kama dada yupo.
Yaani nimeshasahau kabisa. Dada.
Be.
Vipi? Sawa. Sasa sikia. Kuna sehemu nataka nikuagize. Nataka kunichukulia maziwa Mbezi kwenye kidumu cha lita 5.
Lakini hapo si kuna ng'ombe.
Ng'ombe wapo ndio, lakini maziwa yao wanaweka maji. Ndio maana tunaona hata chai tukinywa hapa nyepesi. Kwa hiyo ndio maana nimekuagiza Mbezi. Sasa hivi yani hapa ninapozungumza. Kwa kachukue dumu, hela iko pale kwenye kabati, kachukua. Faster. Dada bado? Ah. Hela chukua hapo nimekwambia kwenye kabati. Hakikisha unafika Mbezi. Maziwa huku nayajua, nimeshakwambia. Shalaiza. Shalaiza.
Wanacheza kama kandanda, mapenzi wanaungaunga, wanafanya mzunguko kama raundi ya bauti, mmoja kitoka na ingia mwingine. Mapenzi ya bazuka yamekuwa kwa huyu na yule. Oh, nani mara ya sugu, nani mara ya sure, baba huyu mama mara ya sugu, nani mara ya
Wenyewe.
Karibu.
Asante za saizi.
Safi. Karibu.
Mimi napita hapa nakusanya bili za maji.
Ah, okay. Sawa, karibu sana.
Leo itakuwa vizuri kweli nimekuta, maana kila siku nakuja hapa nyumbani. Sikukuti wewe wala mama.
Imekuwa bahati kweli kwa sababu mimi huwa natoka asubuhi sana kwenda kazini na narudi time inakuwa imeenda sana. Na mama yako ametoka.
Basi sawa, basi itakuwa vizuri leo nimekukuta. Unadaiwa shilingi 35,000. Na deni limezidi kuwa kubwa la bili ya maji babangu.
Za nini? Ah, okay, za maji. Sasa dada, 35,000 sawa, ni pesa wala si nyingi kwa sababu inahitaji lazima ilipwe, si ndio? Na maji tunatumia.
Na kujiulipa ni wajibu. Kwa hiyo lazima nikulipe. Isipokuwa tu kwa sababu hapa ni ghafla sasa hivi na mimi natoka sasa hivi naenda airport, kuna mgeni namsubiri, ananisubiri. Lakini okay, nipe namba yako.
Sasa hizo pesa mimi nitazipata lini? Maana kila nikija hapa sikukuti.
Nipe namba yako. Sasa hivi vitu ni muamala. Una wasiwasi gani? Nipe namba yako. Lala. Usiogope mwanangu.
0.
0717 43 16 36.
Ehe. Basi sawa.
Kidogo. Sawa eh?
Sawa.
Ah, okay. Kazi njema.
Sawa.
Ah, unaitwa nani?
Naitwa Mwanaisha.
Ah, very nice. Bonge la jina.
Haya, kwa heri.
Okay.
Wote nisipate hata maziwa. Yaani mtu ananing'ang'aniza mimi kwenda kuchukua maziwa kule wakati kuna ng'ombe hapo, kuna maziwa. Kule najua kabisa wanawekaga oda usiku.
Pole sana.
Asante. Bado yupo ndani?
Kashaondoka.
Nimechoka bana, nimetembea tu.
Shaiza.
Unataka nini tena?
Afadhali wameondoka. Ni muda wangu sasa kujivinjari mimi na wewe.
Unamaanisha nini?
Kwani hujui namaanisha nini? Tupo hapa mimi na wewe tu. Nataka nikuonyeshe mahaba. Wakiwepo mimi nakuwa kama mfanyakazi, lakini wakiondoka mimi nakuwa malkia. Unajua jana sijaelewa,
Huwezi kuelewa. Sababu maisha yetu tunaoishi hapa ni kama digidigi. Simba akitokea tu lazima tukimbie. Sio utaelewaje?
lakini sasa hivi tupo mimi na wewe tu hapa.
Lakini mimi siwezi, nimechoka sana.
Usiniambie kama umechoka. Mimi sitaki kusikia kama umechoka. Umechoka nini sasa?
Nimechoka.
Umechoka nini?
Nimechoka.
Mimi hiyo sitaki kusikia.
Wanacheza kama kandanda, mapenzi wanaungaunga, wanafanya mzunguko kama raundi ya bauti, mmoja kitoka na nyaa mwingine. Mapenzi ya bazuka yamekuwa kwa huyu na yule.
Unajua mimi nakupenda sana. Nikiwa na wewe na enjoy sana. Na nitakuwa nafanya hivyo hivyo kila siku. Akiondoka tu nakupigia simu kuja. Au nitakupangia chumba kwa jirani. Uwe karibu yangu.
Nakupenda pia. Nakupenda pia. Usijali kuhusu hilo. Kuhusu kufurahisha. Huo ni wajibu wangu.
Jaxflix TV. Wanacheza kama kandanda, mapenzi wanaungaunga, wanafanya mzunguko kama raundi ya bauti, mmoja kitoka na nyaa mwingine. Mapenzi ya bazuka yamekuwa kwa huyu na yule. Oh, nani mara ya sugu, nani mara ya sure, baba huyu mama mara ya sugu, nani mara ya sugu.
Na huyu msichana